But you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu ni Ai bro.
Babe, like seriously? Babe.
Bro, man. Bro, wacha wacha bro, msipigane bro.
Babe, seriously?
Like,
You're
Bro.
I can explain.
sleeping with my own dad.
I can explain.
Explain what?
I can
Ai bro.
Bro, kwa songa huko.
explain.
Oni, oya.
Bro.
Babe, hizo ni nini?
Hmm?
Ah, mimi sijasema hivyo.
Yaani shimo anachimba budangu pia anachimba hiyo shimo.
Hapana.
Nini?
Hapana, sio hivyo vile unafikiri.
Ni aje?
Ebu wacha tuambie.
Bro, ni aje?
Si ngoja hata nikuexplainie.
Ama hii ni short nini? Una hadi aibu? My dad mwenye amenizaa ndio pia amekuzalisha. Mimi nikupeleka kwa budangu mwanze kukulana ama?
Unanipeleka kufanya, wewe unaweza peleka shimo iko na pesa kwanza kuchukua pesa. Wewe si ulipaswa kufanya kazi.
Babe, that's my dad.
And so, even you can call me stepmother.
Na mtu mwingine angekuwa ni sasa kuniambia wewe unasema nini? Mimi nalea mtoi mwenye si wangu. Bro, nanunua diaper na hizo shit zote buda, kumbe nalea mtoi wa budangu. Nalea brother yangu like my step brother. Hizo ni shit gani? Yaani mimi nilitafutia budangu bibi na mamangu ako kwa hiyo keja. Wewe imagine some madhangu asikie hizi story atareact aje buda. Ati bwana yake anakula bibi yangu. Hadi mtoto amezaa ni wamezaa na budangu. Hizo ni shit gani?
Aje excuse kidogo naweza kuuliza kitu. Eh? Ndio nigotee. Simame kidogo niwaulize.
Nini?
Hmm?
Nini?
Naweza hapa place gani naweza nunua mboga hapa hivi around?
E buda, hatukai kuuza mboga.
Yeah?
Hatukai kuuza mboga hadi hatukai huku sisi.
Kwani mnakaa wapi?
Tumetoka mbali bro.
Mm.
Yeah.
Twende ama?
Kwani si mniambie place ni mboga inauzwa bro.
Bro, nasikiza mama ana rush nadai kuingia mkejani hivi.
Eh?
Maybe baadaye.
Kuna haraka?
Cheki, kuja basi niongee na nyinyi kidogo tu basi.
Kuna ngori.
Kuhusu nini hiyo?
Si unataka mimi ni content creator na nataka msubscribe kwa channel yangu.
Sawa.
So tuambie tutaisubscribe.
Si basi mulete saa hizi ni nini uonyeshe.
Ni useme tu tutainini mbele mbele.
Tuseme tu jina, tukifika kwa nyumba tutani. Kuna mahali tunaenda, tuko na haraka.
Leta tu niuonyeshe saa hizi. Kwa bro kuni support ni mbaya.
Si vibaya, ndio nimesema unipatie YouTube channel.
Mm. Alafu pia kuna challenge niko nayo. Ya do. Si kwanza msubscribe.
Kai, umetuangalia huko na tukai do.
Si hivyo. Leta basi msubscribe, subscribe peke yake.
Tuambie jina tunaleta nini?
Si ni vizuri tu akimsubscribe nikiwa ninaona saa hizi.
Unatulazimisha ama wewe ni mwizi wa simu?
Bro, hadi
Si mwizi wa simu. Hata si unaona hata na record.
bro.
Eh.
So tuambie tu channel yako alafu tutaisubscribe.
Bro, my YouTube channel yangu ni mpya. So natafuta ma subscribers.
So tuambie utaisearch tu mbele mbele.
Mm.
Eh, tuambie uko unaona time?
Hata ni ya mayouths bro kama nyinyi man. Yeah.
Sikatai bro, lakini si tuambie
Mm.
Huyu anatuharibia time, twende.
utaisearch mbele mbele.
Si usubscribe tu.
Huh?
Mimi naomba subscription.
Tuambie, so ungekuwa
Ama hamna
Eh buda.
ushatuambia jina.
data?
Eh, hatuna data basi kama
Ni kama wewe hudai kusaidiwa basi.
Si basi leta ni hotspot, leta ni hotspot.
tunakaa. Tunakaa hatuna data. Sisi watu ushaanza kutudharau tunakaa hatuna data, si ndio?
Yeah.
Basi nimewauliza tu kama hamna data, naweza hotspot.
Umetoka kusema mboga, unataka channel, hotspot.
Mm.
Juu umetuona tu.
Sasa mboga, si mumesema mjui. So ndio nikamwambia basi mimi ni YouTuber na natafuta subscribers, ndio msubscribe kwa channel yangu.
Mbona ungeenda direct?
Hatujakataa kusubscribe.
Ah.
YouTube channel inajiita aje?
Naitwa Msafiree. Leta tu
Bas, wewe jua
Si ni
subscribe bro.
tutaisubscribe mbele
hivyo basi.
Alafu kuna maswali pia tunauliza kwa mayouths kama nyinyi hivi.
mbele. Eh.
Unaona? Ili at least sio stubborn.
Mbona uko so stubborn?
Babe, si tuende.
Si mkuje, si bro siende.
Brahma, kuna nini nyingine?
Si at least basi mwambie watu wa subscribe kwa channel yangu. Mwambie tu subscribe to Msafiree Show.
Sawa, msubscribe kwa channel yake. Unaitwa nani?
Si useme Msafiree.
Oh,
Msafiree.
Eh, eh.
Msafiree.
Hata hata na sisi.
Mtafuteni YouTube. Kuna place ingine ama ni YouTube tu peke yake?
Mm.
Kuna mahali pengine?
Ni YouTube, TikTok, kila mahali.
Jina ni moja, Msafiree.
Sawa. Eh? Eh.
Aya, subscribe.
Mmesikia?
Siniva.
Msafiree YouTube, IG, wapi kwingine?
Aha.
TikTok, wote Msafiree.
Aha. Mm. Mm. Sasa si nataka niwaeleze hiyo YouTube channel tunafanyanga nini huko kwanza bro.
Bro.
Si mnipe tu 10 minutes peke yake.
Eh, bro, tena 10 minutes.
Eh, peke yake.
Okay, ni ina deal na nini exactly?
Ina deal na mambo ya kama ya relationships hivi, kama venye naweza kuambia uni advice, unaona?
Eh.
Kama mimi sina msee, sina mtu.
Si hatuko kwa relationship, hii ni ndoa already bro.
Oh, hii ni ndoa.
Yeah.
So mna date.
Up to date we are
Hapana, tuko kwa
Ah, so
married.
ndoa bro, we are married, yeah.
you are married, husband and wife.
Yeah.
Yeah.
Oh, so unaona kama mimi sijaoa, si ndio? Wewe umeoa. Unaweza ni advice nini at least nikioa? Unajua kuna vitu zingine zinaweza fanya bibi aende atatoka kwa nyumba.
Ka hujaoa
Mm. Kama sijaoa?
bro, ka hujaoa nikwambie aje.
Eh.
Enda usome kitabu ya Paul. Naona ilikuwa naambia ka hujaoa fanya nini usioe.
Eh. Eh.
Kuna challenges tu mob kwa ndoa.
Mm.
Yeah.
So nisioe kabisa.
Kama unajipima unaweza oa bro. Tena kama unaona huwezi tena sare. Yeah.
Sasa si basi hiyo mmeniambia. So kuna challenge niko nao kidogo hivi. So mkipitia hiyo challenge nawapa ya lunch. Unaona aje? Challenge ya do.
Challenge gani hiyo bro tena?
Eh?
Ya dog gani hiyo?
Si basi msimame vizuri. Director tuko wapi? Tuko sawa? Songa hivi. Songa hivi.
Hapo.
So nani atakaa huko? Ah, hapa hivi bro. Eh, so madamu akaa hapa. So hapa tunaonekana fiti. Eh.
Sasa mbona unakaa katikati yetu?
Hmm?
Mbona uko katikati yetu?
Sasa si ndio nataka nikuambie challenge na sitaki mkae pamoja hivyo.
Sasa si unaweza tuambia kama tumesimama pamoja ama?
Unataka mkae pamoja?
Yeah.
Mbona bro?
Huyu ni mama bro, huyu ni mama bro.
Sikunyang'anyi bro.
Nyinyi watu wa YouTube hapana bro.
Sikunyanga.
Sukuma huko.
Hey, simama pale bro. Ah, haya tuambie sasa.
Eh bro, sikunyang'anyi mama bro. Najua mama ni wako. Kwanza niambie jina lako bro.
Mimi naitwa Kev.
Naitwa Kev.
Kev. Yeah.
Na unaitwa?
Beki.
Naitwa Becky.
Mm.
Oh, so this is your husband. So si sasa hii ni serious.
Yeah.
This is your husband.
Yeah.
Yeah.
Husband.
She's my wife. Yeah.
Oh. So bro, kuna challenge tuko nayo ya tunafanya something like kind of loyalty test, ndio? Kama uko na mtu wako, unaona, so tunaweza confirm kama anakupenda ama hakupendi. So tukipata mko loyal, kuna gift yenye tutawapea.
Mama, kwani unipendi?
Hey, sina kupenda babe.
Na naongelea nini bro, tunapendana.
Ndio na as you can see
Tunapendana.
So mnapendana.
tunapendana.
Sasa
Yeah.
Eh.
si ndio nataka kuconfirm. Nikipata mnapendana, mimi nitawabuyia gift.
Sasa tumeconfirmia tunapendana bro.
Na tumekonfirmia ama kuna kitu kingine?
Mnaweza exchange simu zenu.
Simu. Kwa nini sasa simu tena?
Eh bro, tena story na simu inatokea wapi?
Story na simu. Na umetaka hizi simu zetu sana. Kwa nini? Kwa nini umetaka hizi simu sana?
Si ni confirm nikipata mko loyal nitawapea gift.
Bro, by the way we are loyal.
Okay, we are loyal.
Yeah.
Wewe unashikanga simu yake?
As you can see we are. Obvious.
Bro, unashikanga simu ya madam?
Yeah, sometimes mimi hushika simu yake. Yeah.
Kushika mwisho ilikuwa lini?
Namtrust. Jana.
Jana.
Yeah.
Jana usiku.
Yeah.
Eh. So unamtrust ukapita ukapata kila kitu kwa sawa.
Bro, kama una trust bibi yako huwezi pitia hizo sijui WhatsApp, sijui wapi, hapana. Yeah.
So mimi nataka tu munionyeshe ile evidence yenyewe mnapendana. So nikipitia kwa simu zenu nikipata mko loyal kila mtu, si nitawabuyia gift. Mu exchange tu simu zenu.
Ukipata tuko loyal utadu.
Mko loyal, si nitawabuyia hiyo gift.
Gift ni gani kwanza?
Nitawapeleka hata lunch.
Bro, yani
Tunakanja.
Niwabaie.
tunakaa njaa bro.
Ah, sasa si nini ku appreciate bro. Sasa unajua nimekuambia channel ni ya mayouth, unaona? Kama nyinyi hivi, si ndio? So kuna kitu at least unaona kama nyinyi mnapendana mko loyal, kuna kitu yenye msata learn from you. Unaona? So at least kitu kama hiyo bro.
Hiki tunachukua dakika ngapi hivi?
Inachukua like tuseme 10 minutes peke yake bro.
Bro, is exceed 10 minutes.
Eh, haiwezi exceed 10 minutes.
Mbona unakubali nini yake badala tuende?
Ah, babes, it's 10 minutes.
10 minutes why? Mbona tuharibu 10 minutes? Tungekuwa tushafika.
Acha tumpatie 10 minutes.
Ah, mimi sitaki.
Hautaki?
Mami, please, 10 minutes.
Ah, mimi sitaki mimi.
Si anadai tujue kama tuko loyal.
Wala si tushamwambia tuko loyal. Kwani kuna loyal ingine?
Yeah. Wacha confirm, wacha media confirm pia.
Si mimi naangalia tu simu yako, alafu naangalia na simu yake.
Yeah.
Simu yangu imezima.
Imezima.
Mm.
Si niko na power bank.
Babes.
Simu yangu imezima, si unajua hivyo?
Babes, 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 ni sawa.
Ama kama una cheat tusiangalie.
Ama sina shida yoyote, ni vile tu simu imezima. Eh, simu imezima.
Eh. Si niko na power bank nachajiwa na
Eh. Yangu ni type C.
yangu type C. Hata mimi niko na type C.
Mm. Inaweza kaita mimi inakataa charger zingine. Imezoea yangu peke yangu.
Ah, sasa hapo umeanza kudanganya.
Ah, si kudanganyana, is the fact.
Babes, leta tu simu tumpee confirm.
Eh, wewe mpatie yako basi.
Approve. Sa ata confirm yangu yake peke yake aje sasa hapo.
Wewe mpatie, si yangu imezima, sasa nitafanya nini? Na hapa hakuna stima.
Sa bro, simu yake imezima. Sasa tatu.
Si leta ni charge. Niko na power bank.
Ni sawa, leta tu I boost.
Yeah.
Yeah.
Itaharibu, itaharibika charging system, itaharibika.
Haiwezi haribika, itaharibika aje?
Babes, come on.
Itaharibika. Mbona wewe unasisitiza mambo yake?
Please. Babes.
Utajua aje kama huyu si mkoro ukimpatia simu achaje, alafu simu yangu ikibiwa.
Actually.
Sasa mimi si mkora aje, hata unaona kamera yangu iko huko.
Come on babe. Na kutrust. So una trust pia.
Eh.
Hakuna place atendea na simu yetu.
Ama bro, leta simu ni kuonyesha channel yangu. Leta tu simu yako. Weka.
Bro, simu yangu ni hii.
Niwekee. Niwekee alafu ufungue data uingie YouTube. Ndio ni trust basi. Unajua kama mama ni trust bana.
Babes. Tufanye hivi tujijue. Maybe kuna venye pia uko na trust issues kwangu.
Ah, mimi sina. I'm okay.
Kindly.
Okay.
Yeah.
But tumekuwa tunaenda.
Yes, ndio hiyo bro.
Oh, so unajiita hivi?
Basi ulete pia wewe Msafiri. Eh, anajiita Msafiree.
Sawa.
Eh.
Nikwambia simu yangu imezima.
Leta ni charge.
Nakwambia simu imezima.
So hauko ready for the challenge.
Mimi
Babes, ama kuna unanicheat. Mbona unakuwa mgumu hivyo all of a sudden kwa simu?
Mimi sijakuwa mgumu. Like simu imezima, si you can see simu imezima.
Babe, seriously 75%. Mbona umeanza kujidoubt mapema mapema?
Mbona unada?
Ah, si kujita, unajua
Acha nishike. Mbona unajidoubt?
sijajita, unajua unaweza pea mtu simu alafu
Iende ama? Sasa iende aje? Haiwezi enda. Si umeona bro kitu yenye na.
I'm loyal, si
Niko na wewe hapa, sikatai you are loyal. Pia mimi niko loyal, but I'm willing to give up my phone nicheke hapa.
So are you ready for the challenge?
Okay.
Eh?
Sawa.
Sasa basi usimame hapa hivi.
Babe, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Tuko hapa director?
Mbona unakaa kujishuku? Eh?
Na sijajishuku, ni vile nasikia baridi.
Usivae jacket vizuri basi.
Niko sawa.
Bro, kwani mlikuwa mnaenda wapi?
Bro, tumetoka kwa interview fulani huku chini. Sasa tunashika nyumba hivyo.
Interview ya job ama?
Yeah, ni interview ya job actually, I'm jobless. So ndio alikuwa ameni shift. Nilikuwa interview tulikuwa nimeenda confirm. Yeah.
Oh. So bro, umesema huyu ni mama, unampenda sana.
Yeah, nampenda sana. 2 years in marriage bro, si rahisi. Yeah.
Umesema mdate for 2 years.
2 years. Yeah.
Ni kweli?
Eh.
Ama nadanganya?
Bro, 2 years hadi tuko na mkid.
Nasema mkweli.
Si ni uongo.
Mko na mkid?
Yeah, 6 months.
Mko na mkid wa 6 months?
Eh.
Hey, Unajua mimi nilikuwa naona nikafikiria huyu ni brother na sister wanatembea, kumbe
Hey bro, hey
Ah ah.
eh?
bro, zi, huyu ni mama.
Eh.
Yeah.
Sawa. So saa zingine unajua unaweza oa alafu upate pia kwa nyumba mnasumbuana, unaona? So challenge kama hizo mkipitia uwanga mnafanyanga aje?
Bro, siwezi kudanganya ati sahii kuna challenge tunapita. Maybe challenge mi sahii na face ni kuwa jobless na tuko na mkid. So unapata ile mahitaji bibi anataka na mtoi anataka ni ngumu kutimiza. So hadi at the moment by then anakaa kwa dad. Yeah.
Unakaa kwa dad?
Yeah, anakaa kwa dad. Sisi wote tunakaa kwa dad.
Eh, ni kweli?
Yeah. Tunakaa kwa dad.
Sasa kama saa hizi wewe unapitia challenge gani mkiwa na huyu jamaa?
Eh, challenge ninapitia, unajua kama hakuna ile privacy ya mtu na bwana yake. Kwa sababu tunaishi na wazai wote kwa nyumba na nyumba ni ya Buda. So unajua some things lazima tu you cool, unajua mother-in-law kwa karibu hawezi taka uvunje boma. Lazima tu work your good all the time. Yeah, na si unajua kukaa na mother-in-law kwa nyumba moja is not a good thing. Eh.
Oh. Sawa, hiyo ni poa, but bro usijali utapata job.
Yeah, hopefully nitapata job. Yeah.
Yeah, so hiyo ni poa mazee. So kwa hiyo nyumba yenye mnakaa iko spacious. Yaani mnakaa ni kama mko na room yenu kwa buda yako.
Yeah, tuko na room yetu.
But before that ulikuwa unakaa kwa nyumba yako.
Yeah, nilikuwa kwa nyumba yangu. Lakini sasa issue ya rent bro, mtoi, so unapata ni ngumu sana. Sasa ikabidi nimeshift kwa dad nikitafuta job. Nikishapata job then we nitashift na familia yangu. Yeah.
So una sahii mtu yako wapi?
Mtu yuko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba. Ulimwacha na nani?
Ha, hiyo ni privacy yetu.
Eh. Lakini bro, huyu ni dem poa. Unaona anakusindikiza mahali unaenda kufanya interview.
Yeah. I'm happy to call her my wife by the way. Yeah.
Kwa sure bro.
Yeah.
Unaweza mwambia kitu mzuri hapa hivi tukirekod.
Hey bro, in 2 years bro, nataka kuniambia sijai mwambia kitu mzuri.
Eh. So nataka leo mwambie mbele ya kamera bro. Eh?
Okay, babes.
Eh, sasa unashika hivi sasa mimi niwache hapa mkiwa wawili umwambie 3 seconds na yeye akwambie. At least kitu mzuri yenye hujai mwambia.
So kitu tu mzuri. Hiyo tu.
Eh, hiyo peke yake eh.
Bro, namwambianga kila kitu.
Unashika tu mic. Unamwambia kila kitu. Nini pesa tu simu nishike. Haya mwambie.
Utafanya hata nikuwe shy.
Sasa mwambie 3 seconds na yeye akwambie.
Okay, babes.
Yes.
By the way, I love you.
I love you.
From the deep my heart. I truly love you. I will never cheat on you.
Me too, Siri.
I promise.
I promise.
Yeah.
Na yeye hajakuambia bro.
Shamwambia vile nampenda.
Sawa, shika pia niambie basi.
Babes, you know what?
Yes.
Mimi nakupenda sana. I can't cheat on you. No matter what, usijali. Job utapata, pesa utapata, tutaishi happily together as a family.
That's my babe.
Yeah.
Kumbe nyinyi ni wazuri hivyo mnapendana bro.
Yeah, bro, si tunapendana actually. Yeah, she's my wife. I'm proud to call her my wife. Yeah.
So Umesema kwa hii simu nikiingia hakuna shida.
Bro, definitely hakuna kitu utapata hapo. Yeah.
So mnaweza taka niwabaie nini gift mzuri? Gift ya 5K. Kitu gani yenye mnaweza taka niwabaie nikipata mko loyal?
Let her decide.
Yenye tu unaweza afford. Yeah.
So mko ready for the challenge?
Yes.
Sawa bro. So utaanza na simu ya nani?
Yangu.
Yako?
Yeah.
Mbona si yako?
Decide mwenyewe, unaweza anza na yake.
Oh. Haya basi poa bro, nitolee pattern.
No, yangu ni hii.
Oh, yako ni?
Yeah.
Oh, hii ni ya mama.
Yeah.
Mama alikuwa anatudanganya simu haina moto. Kuna kumbe kuna moto bana.
Unajua kupata ile trust at first kwa mtu hujai patana naye kwa vigumu sana.
Inakuwa ni vigumu
sana.
So umesema bro kuna mtu wa 6 months.
Yeah, 6 months actually. Yeah.
So na huyo mtu alikuja before upate job ama before job yako isha mahali ulikuwa unafanya ama alikuja mkiwa kwa dad?
Okay, tulishift kwa dad kama mama kwa 8 month pregnancy. Yeah, saa amejifungulia akiwa kwa dad.
Oh.
Yeah.
But usijali bro, utapata job.
Yeah.
Bro, uko sure uko clean?
Yeah, actually I'm clean. Yeah.
Au cheat?
Siwezi cheat bro. Hadi simu yangu most of the time mama hushinda nayo.
Uwe.
Yeah, na kweli.
So hata uko clean, nitolee fingerprint ya WhatsApp.
Bro, I'm clean. Yeah. Unaona hadi hapo je ndio nimempin. Yeah.
Acha tu niangalie mimi. Nataka nifahamu hadi hiyo namba bro.
It's fine, haina shida bro. Bora usiichukue.
Confirm.
Bora usiichukue.
Confirm.
Siwezi chukua bro.
Najua umesema hujaoa, bora usiichukue.
Mimi sijaoa bro. So ndio maana nataka at least kwa watu kama nyinyi, unajua nikipata mko sawa kuna kitu pia nitajifunza. Yeah bro.
Ni sawa.
Hiyo ndio umesave lovely wife.
Yeah.
Acha kunifahamu hiyo namba kama ni yake. Hii namba ni yako?
Yeah, ni yangu.
Bro, uko sure kuna mtu mwingine hapa?
Bro, I'm loyal, I'm loyal actually.
Uko loyal?
Yeah, 100% loyal. Bro, hadi wewe ukiwa na mali kama unaweza cheat. Yeah?
Kuna mali safi bro. Siri ni gani bro?
Yeah. Bro, siwezi jua, ni Mungu tu. Yeah, ni God. Yeah.
Ni God.
Huo ni God banze. Yeah.
Bro, mimi nakuambia utapata job.
Yeah, hopefully nitapata job. Yeah.
Bro, hakuna kitu bana. Ona sweet daddy hapo. Unajua unaweza save mtu sweet daddy alafu tupate ni mambo mengine.
That's my dad. That's my dad actually. Hiyo ni dad.
Uko sawa bro?
Yeah, hiyo ni dad, hiyo ni dad. Hiyo ni babangu mzazi.
Oh, lakini nimeona hakuna kitu bana.
Yeah.
Kama nikuja angalia.
Ah, iko sawa. Mimi sina shida nayo. Huwa nakaa nayo most of time.
Ama kuna simu nyingine bro kuna?
Ah, ni peke
Ah ah,
Ni
yake.
ni hii tu.
peke yake?
Mm.
Oh. Hey bro, hakuna kitu bana.
Bro, I'm loyal manze.
Yeah.
Sasa mtachukua 5K yangu hiyo.
Bro, I'm loyal.
Lazima hiyo chakula tutakula. Lazima hiyo tutakula.
Hey bro.
Hakuna kitu bro.
Hakuna bana.
Hakuna.
Shika simu yako. Sasa mambo imeanza kuchemuka hapa. 5K
Bro, I'm
Kwani
yangu inaenda.
clean. I'm clean, 100% clean.
5K yangu inaenda bana. Eh?
lazima si ni wewe sasa umeng'ang'ana lazima.
Wewe mwenyewe ndio ulitaka.
Sasa nitolea yako, tuingie yako sasa.
Unajua sometimes my password huwa nasahau.
Eti unasahau mpaka password.
Unaweza sawaje password?
Unajua
Hebu. Maybe mimi naweza ikumbuka.
nikiweka nilikuwa nasikia headache.
Mbona mimi nakumbuka?
Unajua nikiweka nilikuwa nasikia headache.
Eti ulikuwa unasikia headache.
Eh, so naweza kuwa naumwa na kichwa sasa sikumbuki.
So ukumbuke?
Yeah. Bro, you are clean.
Unaona hata mpaka profile picture mumewekana bro.
Yeah. Yeah, lazima tu bro.
So bro, nataka uniweke namba yako hapa kwanza nione venye umeseviwa kwa simu. Umesave aje kwa simu?
Love.
Love. Oh. Je, tuangalie.
Yeah.
Umeweka namba yako?
Yeah.
Muona ni wewe umeseviwa love.
Yeah, ni mimi.
Amepiniwa bana. Ni mpini, hakuna love mwingine?
Hakuna.
Tembo ni nani? Tembo ni?
Tembo is my best friend. Yeah.
Oh. Acha niingie kwa messages. Hey, umeweka kila mahali. Uko msecret sana. Uko msecret sana wewe.
Hapana. Unajua lazima tu simu ikuwe na privacy.
Unaweka kila mahali. Hapa niko kwa messages. Safaricom.
Safaricom sana sana ni Safaricom. So naona ni Safaricom.
Si ndio hiyo sasa, si utulie.
Eh, ni Safaricom.
Na mwana umetaki Tembo hapo umeniambia zile vitu utaniletea lini? Hiyo ulikuwa unamletea nini?
Ni vitu ni stuff zingine like anafanyaga delivery sana, kwa namuuliza ataniletea lini.
Bro, unajua Tembo?
Hapana.
Haujui?
Yeah, siwezi mjua huyo actually.
Na hiyo mambo ya delivery, mbona unasema delivery? Kwani bwana wako hajui hiyo story?
Sometimes unajua anaweza toka akienda kutafuta job na mimi sitaki kutoka chini, so I have to call that guy nimwambie nimtumie doa, like ni msee wa nduthi, nampigia ananiletea vitu hapo kwa gate.
Oh. Sawa. Hapo ni kwa messages. Kuna Tala ulikopa loan.
Nilikuwa najaribu.
Loan ni lazima bro. Loans ni lazima tu.
Ni kubaya, si ndio?
Eh, ni kubaya huku nje.
Unajua kuwa na bwana afanyi kazi, so unajua tu kuna challenges mingi za pesa.
Sasa nimeingia WhatsApp.
WhatsApp. Okay.
Bado hakuna kitu.
Huko hakuna kitu huko. Yeah.
Bro, tuko clean.
We are good. Leta pesa tuende.
Sina wapea tu sasa. Kwanza nilikuwa nashuku huyo Tembo kwanza.
Angalia, mwangalie. Ako hapo.
Ati hakuna messages mnachat na yeye WhatsApp?
Yeah, hakuna. Hakuna anything. Yeah.
Kevo ni?
Ni beshte tu, hata unaweza angalia nothing. Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Sijaona kitu mbaya hapo bro. Ile time mtapata tu kitu mbaya kwa simu nitakwambia. Acha nisearch jina kama bebo hapo hivi.
Sawa sawa bro.
Hey bro, mmekula 5K yangu.
Bro, hadi 10 minutes nikaa imeisha.
Imeisha, tupe pesa tuende.
Bado. Kiasi tu.
10 minutes zako mbona zishaisha?
Nini sasa tena?
Wacha tu ni confirm kila kitu.
Okay.
Nataka kula 5K yangu hivyo tu.
Hatujasema, si umesema mwenyewe utatupatia.
Kwani kuna kitu nashuku hapa ndani?
Hakuna.
Babe, uko sawa? Mbona unakaa kutense?
Hakuna, ni baridi, unajua kuna kamvua. Na sipendi kunyeshewa.
Hebu weka hapo. Kuna kitu nimeona hapo bro. Acha tu kiasi tu.
Unajua
Bado huja unlock.
ina unlockingi pole pole.
Acha niandike jina kama sweetheart. Hey bana, kuna kitu. Kila kitu hiyo, kila jina inatoka kwako bana. Hizo message zako na yeye bro.
I'm the only one bro.
Eh, the only one.
Yeah.
Yeah, you're the only one in my heart.
Sasa na baby inatoka mara mbili.
Wapi tena?
Kwa love na kwa daddy one.
Confirm your daddy one.
Acha niangalie tu. Daddy one ni nani?
Actually, it's my dad.
So unajuanga anakuanga message hivyo kwa simu?
One. Yeah. Yeah, daddy one ni my dad. Yeah.
Daddy one is your dad.
Yeah.
Unaangalia message zenye wao wanachat na bibi yako?
No.
Sasa mbona angalie message za mzae?
Ulisema unaitwa?
Becky.
Oh, Becky. Yeah.
Yeah.
Sasa mbona mzae anaita huyu baby girl ama mmezoea hivyo?
Mbona sikuelewi baby girl, babes, how? That's my dad.
Oh. Ah, nimekumbuka. You know, kuna kasichana kanaishi hapo kanapenda kuniomba simu anaongea.
Babe, seriously?
Like, yeah, ni kale kasichana Cynthia.
Sana tumiaje simu yako kuchat na nini?
Like unajua yake like kana technical problem, like aliniambia kuna shida.
So anaitanaje baby nini?
I don't know, mimi si, I don't say, mimi sijapitia hizo message. Nilipatia actually hiyo simu jana.
Sasa nataka tufanye hivi. Kama unajua kuna kitu mnafanya, tuambie ukweli. Unafanya under day one.
Huo ni accuse. Kwani naweza fanya kitu na baby?
Huyo Cynthia mlikuwa naye saa ngapi? Bro, angalia text ni ya saa ngapi?
Ilikuwa
Hebu kwanza nataka confirm hii namba, hata kama unajuanga imekuwa imeseviwa hiyo. Confirm.
Yeah, bro, ni namba ya dad. Yeah.
Hii ni namba yake.
Yeah, hiyo namba ya dad.
Acha sasa nikuangalia kwa messages.
Babe, like seriously? My dad, baby girl.
No. Nakwambia ni Cynthia, unajua
Cynthia how?
Cynthia mgani?
Mlikutana like now you Cynthia saa ngapi wanaanza kutana my dad baby girl to your phone?
I don't know, mimi hata sijui. Unaona like aliniambia nimsaidie simu, anataka kuongea na boyfriend yake.
Hopefully sitapata kitu mbaya kwa hii simu actually.
Aya, so wacha umekataa kusema, bro, wacha nisome.
Yeah, mimi sijui. Sijui.
Yeah. Soma hizo text.
Hiyo daddy one umesema ni babako, si ndio?
Yeah, that's my dad.
Amemtext akamwambia, "Baby girl, what's wrong with your boy?" Huyo akasema, "Maybe you tell me. Mbona anakusumbua na anajua hana do." Alafu huyo akamwambia, hata jana nilimuomba za kliniki hakunipea.
Babe, like seriously, hizo ni nini umeanza
Ngoja bro.
Like babe, babe, I can
pia wewe?
Songa hivi bro. Hata sijamaliza.
explain.
Explain what?
I can explain.
Bro, hizi ni nini
Wacha hebu tusikie.
So ngoje kwanza hata
unaanza kusoma hapa? Ngoja. My dad.
Acha tusikie conversation kwenda chini bro.
unajua wewe uelewi. Like nimekwambia sio mimi.
Sielewi nini.
So angalia hata conversation.
Hizo ni nini umeanza kufanya pia wewe?
Hata jana nilimuomba za kliniki hakunipea. Babaka
Clinic gani babe?
Like babe.
bro, ngoja.
Clinic gani hizo?
Babaka akasema that's my happiness.
Bro, hata babe, hizi ni nini pia wewe?
Bro, hata kuja bro.
Sio mimi,
Si huko.
Hizo ni nini babe?
sio mimi, sio mimi, sio mimi.
My dad.
Wacha tusikie conversation bro before we react.
Sio mimi.
Sawa? That's my happiness. Why do you say so? Nataka muendelee kukaa huko.
Mnaanza kuitana happiness babe, seriously?
Ah, so hata suko nini, sio mimi.
But you need to rent me my own house before things start getting worse.
Kwani hizi ni nini babe, seriously?
Because the kid is yours.
Sio mimi, sio mimi.
Ni juu sina job ama?
Ah, sio hivyo babe, sio hivyo vile unafikiria.
Alafu ai.
Sasa hizi ni nini?
Alafu babaka akamwambia, "I will think about it, baby girl,
Huyu msee amekuja kuharibu hapa vitu.
Kuharibu nini kama si mimi ningejua ni ukweli.
and make sure you take care of my kid. Let your husband not discover this,
Hizo ni nini babe, seriously?
Babe, huyu msee anaharibu vitu.
please.
Anaharibu nini?
Everything is okay, don't worry.
Anaharibu vitu.
Hebu soma bro, hebu soma.
Na ningejua mapema ningekuchagua wewe instead of your son." So
Seriously babe. Hizo ni nini?
mtoto ni wa
Like mtoto what?
before akamwambia nataka muendelee kukaa huku, but you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu ni ai bro.
Babe, like seriously. Babe.
Bro. Bro, wacha bro, msipigane bro.
Babe, seriously?
Like
You're
Bro.
I can explain.
sleeping with my own dad.
I can explain.
Explain what?
I can
Ai bro.
Bro, pia songa huko.
explain.
Oni, oya.
Bro.
Babe, hizo ni nini? Bro, hizi ni nini surely?
Bro.
I can explain. So mwambie anaweza muexplainia.
Explain what? Explain nini?
Hebu ngoja tuambie basi. Bro, usilete vita.
Yaani huyo mtoi si wangu, ni mtoi wa budangu.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Yaani shimo anachimba budangu pia anachimba hiyo shimo.
Hapana.
Nini?
Hapana, sio hivyo vile unafikiria.
Ni aje?
Hebu wacha tuambie.
Bro, ni aje?
So ngoja hata nikuexplainie.
Ama hii ni chat nini?
Hebu soma hapa.
But you need to rent me my own house before things starts getting worse because the kid is babe, like serious, this is nini? Ni juu sina job ama?
Hapana, sijasema hivyo.
Eh.
Eh.
Ni juu sina job ama?
Sasa ngoja sasa ni kwa nimekwambia sio mimi.
Hizi story zote zimetokea wapi? Yaani hadi na dad umeanza kulala naye lini kwanza? Eh? Babe, una hadi aibu? My dad mwenye amenizaa ndio pia amekuzalisha. Hizo ni nini seriously bro? Huyu dem hizo ni nini anafanya bro pia yeye bro?
Songa kwa barabara usikanyage.
Na will explain it.
Ulala na baba.
Explain what?
Kulala na baba kama kulala na yeye.
Bro, see hizi chats ziko open. Like bro, 2 years in marriage bro.
So huyo mtoto wa 6 months si wako?
Bro, sipo umesoma unaona mtoi si wangu, mtoi ni wa budangu. So huyo mtoi ni kana mwita pia ni brother yangu. Hizo ni shit gani buda? Hizi ni nini naona kwa simu? Mmekulana na mzee wangu kuanzia lini?
Na pia utanipea pressure.
Kupea pressure gani wewe?
Mimi utanipea pressure.
Hizo ni nini?
Mimi utanipea pressure.
Na kupea pressure gani? Mimi nikupeleka kwa budangu mwanze kukulana ama?
Unanipeleka kufanya, wewe unaweza peleka shimo iko na pesa kwanza kuchukua pesa. Wewe si ulipaswa kufanya kazi.
Babe, that's my dad.
And so even you can call me stepmother.
Na mtu mwingine ingekuwa ni sasa kuniambia wewe unasema nini?
Unataka niseme nini? Unataka nifanye nini? You can't work. Wewe kazi yako ni kukaa tu kwa nyumba, kukaa kwa nyumba.
Babe, naamkanga kila asubuhi kwenda kutafuta job, ni venye sijapata hiyo chance ya kupata job.
Kutafuta job gani? Job gani?
Said sasa umenitoa interview.
Okay. Kwa hivyo tulikuwa tunakula, mtoto alikuwa anafanya, alikuwa anavaa nini mtoto?
Babe,
Si ulikuwa hapo. Wewe si unanipeleka hapo, si ungenirentia nyumba yangu peke yangu niishi.
babe, seriously? Si ungeniambia?
Nikwambie alafu alafu ehe, ushajua sasa.
Si ungeniambia mapema? Hizi ni shit gani napata? Unakulana aje na buda yangu pia wewe?
Ehe, wewe pia hutaniambia.
Eh?
Hautaniambia.
Bro, hizi ni shit gani mdema ananiambia hapa buda? 2 years in marriage buda.
Wewe.
2 years. Kwani hiyo ni kitu kidogo? Sasa 2 years ndio unaongea, ingekuwa miaka 10 ungesema nini?
Nini anaongea huyu? Wewe unajua naweza kuua
Hebu kwanza leta
Hata
saa hiyo wewe.
simu.
usuni uone nani atakufa. Utaenda kwa nyumba utaanza kuniita mamu wewe.
Nikuite mami ya nini? Mom my fault.
Ehe, utaenda kwa nyumba uniite mamu. Kama sivyo utahama leo wewe, utatoka
Hebu leta hiyo simu yake.
Bro, hizi ni nini surely?
kwa hiyo nyumba.
Like seriously?
Leta tu simu yake.
Eh, nipe simu yangu.
Bro, ana cheat na buda yangu buda.
Ngoja bro, wacha achukue simu yake.
Like bro, kwanza acha hii simu, ni mimi nimbaia hii simu.
Nipe simu yangu. You hata kama ulibuy, kwani pesa ni wewe ulikuwa umenitoa? Si ulikuwa umepewa na mzae? Ama fikiria sijui.
Na mzee ama ni pesa yangu?
Pesa yako wapi? Ni mzae alikuwa amekupea do.
Mzee alinipatia nini wewe? Yaani hizo struggles zote yenye na make babe hujaiona.
Struggles gani? Struggles gani? Struggles gani? Wewe kwanza unajua mimi navaanga na nini? Wewe unajua nashikwanga na nini? Wewe unaonanga every time I'm looking good. I'm looking good. Wewe ukikuja kwa nyumba unajiulizanga chakula imetoka wapi? So your father is the provider. Analipa rent, ananibaia nguo.
Babe, ni juu sijai suspect anything kwa hiyo nyumba.
And so
Ningejua ni mnafanya hizo shit na budangu hadi singeenda huko.
na si utoke uende.
Na sasa nini unasema nini?
Si utoke uende, si utoke uende, utaniita mom. Kwanza acha tufike kwa nyumba tuone.
Nikuite mama my phone.
Tufike kwa nyumba uone.
Hiyo nyumba hata sikanyagi huko.
Ataenda.
Na pia ukanyagi kwa hiyo nyumba.
Tutaona basi nani atakanyaga, mimi ama wewe.
Kama unataka niue basi.
Hehe.
Yeah.
Yaani unataka sasa, ulikuwa unataka nikae maisha gani? Nikae chokora?
Maisha gani?
Nikae chokora?
Mimi nakuuliza umeanza kulala na Dan lini?
Bro, simchape.
Simchapi bro. Budangu umeanza kulala naye lini?
Ulizana pole pole.
Niulize pole pole ndo nikujibu, kinishika hivyo sikuambii.
Ni sawa, sikuulizi pole pole.
Ah, mimi sisemi basi.
Budangu umeanza kulala naye lini?
Oh, unataka kujua?
Eh.
Okay, niachilie nikwambie.
Ah ah, sema, sema.
Niachilie nikwambie. Kama uniachilie sikwambii.
Budangu umeanza kulala naye lini?
Oh, unataka kujua?
Bro, hizi ni nini buda?
Unataka kujua from the first day.
Mdem nini ananifanyia hivi?
From the first day uliniintroduce kwake.
Like na kuintroduce kwa dad mnaanza kufinyana.
Na sasa ulikuwa unataka nifanye? Wewe vile tulikuwa tunaishi kwa nyumba kadogo.
Hauna aibu?
Ulikuwa una expect chakula kuja.
Haina aibu?
Ulikuwa unataka tukule wapi? Hata ndo nilimpea hiyo idea ya tuende tuishi huko.
Seriously?
Ehe.
Bro, kwani wewe
Kumbe wewe ndio chanzo ya kila kitu.
buda yako akilala na huyu ulikuwa wapi?
Bro, ni venye sijakwanga na job.
Anaweza kuwa wapi kama sikuzurura?
Eh?
Ni venye sinanga job buda. Sometimes nikienda maybe night shift, naingia siku moja hivi, kumbe ndio time wanapata wanakulana na yeye.
We.
Eh buda. Yaani natembea na mtu buda, kumbe anakulana na buda yangu. Hizi ni shit gani pia anafanya? Heri buda hujaoa buda. Sasa hizi ni shit gani? Mimi nalea mtoi mwenye si wangu. Bro, nanunua diaper na hizo shit zote buda, kumbe nalea mtoi wa buda yangu. Nalea brother yangu like my step brother. Hizo ni shit gani? Yaani mimi nilitafutia buda yangu bibi na mamangu ako kwa hiyo keja. Wewe imagine some madhangu asikie hizi story atareact aje buda. Ati bwana yake anakula bibi yangu. Hadi mtoto amezaa ni wamezaa na budangu. Hizo ni shit gani? Like babe, ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria.
Unafikiria nini kwenda kupania miguu budangu pia wewe?
Na sasa ulikuwa unataka tu survive aje? Bado unasema thank you, nimefika hapa. Sikukuacha nikakuwa step mother yako. Unaendelea kuniblame. Ungesema at least asanti.
Babe,
At least uko na mahali unaweza lala.
unajua hiki tuna sound aje babes?
Ehe, vile na sound.
Like that's my dad, biological dad.
And so, and so,
Na hii kiburi unafanyia na unajua mimi naweza kuua saa hiyo wewe.
and so.
Bro, wacha mama.
Mimi tuone nani ataenda jela.
Bro, hizi ni shit gani huyu mdema na kusolve nini buda?
Mtasolve.
Wewe unaweza solve story kama hizo? Eh? Buda wewe uoe. Alafu usikie mtu unalia ni ya buda yako, unaweza feel aje kama ni wewe?
Mbona unafanya hivyo?
Kama ingekuwa wewe, just simple.
Kama angekuwa yeye nini?
Kama ingekuwa wewe, hebu acha kushinda ukinizunguka zunguka.
Kama angekuwa yeye nini?
Hebu acha kushinda ukinifuata by the way.
Hii shit buda. Hizi ni nini? Hizi ni story gani tena napata kwa simu yako? Unajua nashikanga simu yake, mimi ni kucheza game kwa simu buda.
Text kufanya nini mwa shughuliki nazo na mtrust. Na mtrust juu nimekaa naye 2 years buda. Mkid ni 6 months. Mujo mkid ni wangu. Na nilikwambia hadi mapoyo mtu inafanana na buda yangu, kumbe ni ukweli mmefinyana na buda yangu.
Eti mtu alikuwa anafanana na budako?
Ya buda, mapua, macho ni ya buda yangu.
Si wewe unafanana na budako?
Aje sasa wewe?
Unafanana, ulikuwa unataka atafanane na nani? Ulikuwa unataka afanane na nani?
Hizo ni nini wewe unanifanyia wewe?
Habuna
Bro, najaribu buda. Ni venye tu form hazijajipa.
Kazi ya kae kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. Hata si watu ungechukua hata kazi ya kuchoma mahindi, ujionyeshe ni mwanaume una hustle.
Bro, like daily naamuka asubuhi na nyeshewa na hivyo ya Nairobi sasa hii buda. Naenda kutafuta job.
Ungeenda hata na maji kama una hustle. Enda mwambie enda abebe watu na mgongo.
Sikia buda, mtu nimekaa naye 2 years vita anaongea hapa. Hizi nini anaongea?
Hebu niache.
Oh, hizi nini unaongea?
Hebu niache.
Beki, like seriously 2 years. Unakulala na buda yangu. Hizi ni story gani swali? Yaani mimi nilikuwa nakutafuta uende kulala na buda yangu huko. Bro, hizi ni story gani walai?